Ni jambo la kusikitisha kuwa miaka 60 baada ya Kenya kuwa huru, wengi kati ya waliopigania uhuru huo wanavumilia maisha ya masaibu, ikiwemo Bi Mukami Kimathi ambaye hii leo alitembelewa na mgeni aliyemwondolea gharama ya matibabu yaliyokuwa yakimwandama. Bi Mukami mwenye umri wa miaka 92 ni kati ya mashujaa waliomfurusha beberu pamoja na mumewe mashuhuri Dedan Kimathi, na naibu rais Rigathi Gachagua alimtembelea hospitalini ambako alikuwa amezuiliwa kutokana na ada ya matibabu.
I want to thank President William Ruto for his swift action to restore the dignity of Mukami Kimathi, who has been held in a hospital for failure to clear her bills. The president and I were not aware of this matter because we have been away on a working tour in Nyanza region until last night when this matter was brought to our attention. She had a bill of almost 1.3 million that has been cleared by the president, and she should be on her way back home.
Gachagua alilalama kuwa familia na jamaa za mashujaa walikuwa wakihangaika kupata huduma za kimsingi licha ya mchango wao kuunda msingi wa taifa la Kenya, wakifadhili hatua za leo kwa kuhatarisha jana yao walipoingia msituni kutetea uhuru wao na wanao, ila sasa wamesalia kusahaulika.
Mukami remains the symbol of our struggle and our resilience. The gallant men and women who took on the British, we pay special tribute to them. And we are saddened that such freedom fighters who should be enjoying and living in a decent manner are stuck with medical bills.
Aidha, Gachagua alisema kuwa serikali za hapo mbeleni zilinyamazia madhila ya mashujaa hao, ila Kenya Kwanza ingeendeleza hatua za kukabili changamoto zinazowaandama.
Despite having fought for our freedom, despite having sacrificed their all, they live in poverty and squalor. It is very sad.
Naibu Rais pia alielekea familia zilizopokea ardhi kutoka kwa wakoloni kuwashirikisha wale ambao hawakupata lolote.
To urge all those Kenyans, the home guards and the collaborators who betrayed the Mau Mau cause, if God could touch their hearts for them to surrender the thousands of acres that they hold, idle land, when the real freedom fighters who fought for the freedom of this country are suffering.
Haya yanajiri huku vuta ni kuvute ikishuhudiwa kuhusu fidia iliyotolewa na serikali ya Uingereza kwa madhila yaliyowakumba mashujaa hao katika miaka 1950.
We are waiting for that compensation. This year, it is 25 years since we started coming here looking for that compensation, which was also approved by the Kenya Parliament on the 25th of March 2015. It stipulated us between 40 million to 70 million per person. It will uplift the standard of everyone who is going to claim.
Since 2013, that is now about 10 years, and there has been no headway.
Mapema mwaka huu ombi lilielekezewa serikali kufadhili mgao wa fidia hiyo ya shilingi trilioni 21 ambao uliwasilishwa kupitia Benki ya Dunia mwaka 2015, ila ambao ugavi wake ulitatizwa katika utawala wa awali. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.